Bro.
Ah, mwana shwari.
Shwari mama mzima.
Ah, mikenge tu imejaa kwenye kichwa mzee.
Mambo anasemaje mwamba?
Mission popo wangu vipi?
Shani popo fresh bro.
Demu wako anaendeleaje mzee?
Ah, yuko poa poa sio?
Vipi mkutana naye leo usiku?
Nope.
Imekuwaje mizinguo nini?
Sio mizinguo, kuna vitu tu unajua mipango mingi sana, so hamwezi mkakutana kila siku.
Yaani sio mnaongea naye mnabonga afu akaambia kwamba sijui leo nitatimba home mida saa 6 usiku sijui amekwamia wapi mzee?
Achana na huyo chura mia yupo yote anakupanga tu, ila hatujapanga kukutana katika muda huu. So
Sio wengine wanazingua mzee.
kia wanazingua mwanangu.
Kwa hiyo unamchukuliaje mwanangu? Shoga tu ama mwanamke ndo?
Ah, siwezi nikapanga like kama ni mwanamke wa hivi ama ni wa hivi. Unajua mimi sio mtu ambaye anapanga future, so nitaangalia atakayokuja huko kwa mbele. Ikikuwa ni mzuri anafaa tia ndani, ikikuwa ni hivyo sio riziki nampoteza hivyo.
Yeah. Mwanangu usiweke kibenteni mzee, kuna watu ambao wanalelewa huko, wanakuwa ndani, wanakuwa kina vibenteni huko, maisha yanaenda. Kwa hiyo unaonaje hayo maisha?
Yeah. Kuna muda ni mazuri like nikikuuliza wewe hivi katika haya maisha ambayo vijana wanaishi hapa USA ya kutaka mishangazi sana, na wewe vipi, upo humo humo kwenye hicho chama ama?
Mm. Yeah. Mm. Mwanangu ni sio muongo mwanangu. Vyama kama hivyo mimi bado sijawemo, lakini life inaenda na miaka ingandi hatujui, ila mimi kwangu sijafikiria mambo ya mishangazi kuwa nayo sasa hivi, maana ambaye naye namchukulia kama mwanamke ambaye ananifaa na anastahili, japo kuchiti hata leo litakuwepo.
Je, ikitokea tuseme kama kwa bahati mbaya umefall in love na mshangazi, itakuweje kwako wewe?
Mm.
Like utachukua maamuzi gani, uhamie kwake ama utamchukua ndani mwenyewe?
Yeah. Kwanza mwana kitu ku fall in love na mishangazi na mi anti anti inakuwa ni vigumu sana.
Yeah.
Watu wengi tunakwenda kwa mishangazi kutokana na kutafuta uchumi uzidi kupanda. Unajua Marekani hapa watu wana hela zao, lakini wanatafuta uchumi uzidi kupanda. Hauwezi ka fall in love kwenye mishangazi. Na yule mwingine mshangazi, mimi kama navyo mafikiro yangu, yeye anachukulia kwamba yeye ana yule kijana anamtaka na anamtaka kutokana na hela zake, japo na moyo na moyo mzee wanapenda. Yeye anafikiri mwanamke huyu kijana ananipenda na atanitunza, maana baba yangu yani ni baba alishaniacha, kwa hiyo nitafanyaje hata ni ingia kwenye. Sasa vijana sisi tunawaza tunafikiri kwamba huyu mshangazi muda wangu sasa wa kutumia zile hela zake tule na wana ya kwako wewe inakuchukuliaje kiugumu kuwa na mishangazi ama una neno gani kuhusu mishangazi wewe?
Ah, kuwa na mshangazi na kutokuwa yote ni riziki. Cha kwanza kuna watu tuseme, kuna neno linasema mapenzi ni upofu, na mtu akipenda huwa haoni.
Yeah. Mm.
So ikinitokea tuseme nimefall kwa mshangazi, yeah, inaweza ikatokea na inaweza ikatokea.
Yeah. Mm.
Ni kitu ambacho ni mtu afahamu kwa kitakuja ama kitakuja. Kikitokea naenda naye huyo huyo, kisipotokea naishi kama alivyo. But nikuulize bro, kwa sasa upo kwenye mahusiano?
Yeah. Mwanangu mimi nimo kabisa.
Upo na mshangazi ama ni hao watoto 2008?
Ah, mwanangu mimi na demu ambaye kwa miaka yangu mimi naye tunaendana.
Oh.
Yes. Vipi kuhusu wewe mwanangu?
Mimi sijai hata kumuuliza umri tuseme, ila kwa anavyoonekana kwa miaka yake na kwangu
Ah, una
Nafurahi wo market wacha.
tunaendana.
Kwa hiyo unaona ndio sahihi kwa jinsi anavyoonekana ama unaona au baada tukiwa na miaka kama 5 mbeleni huu unajua anakuwa anakuwa. Alafu unachukua mwanamke ambaye unamshinda kama mwaka mmoja mpo sawa sawa kushinda mwaka mmoja inakuwa ni vigumu sana. Mwanamke atakuwa miaka 2 mbeleni hapa. Sija ikakua kama mshangazi alafu kajutia sema ah mwanamke mwa kama vile mama sasa inakuwaje?
Mwanangu, mwanangu mimi katika kitu ambacho waga sipendi katika maisha yangu ni neno kujutia.
Mm.
Kitu nimekifanya mwenyewe afu nijute kwa nini? So naamini kwa kila ninachokifanya sitokaa nikajutia, na ndio maana hata nilipoweza kuachana na mwanamke wangu wa nyuma sikuweza kujutia kwa sababu ndio ilitakiwa iwe hivyo.
Ndio.
So tuseme hiyo ilikuwa ni kama vile riziki yangu nilitakiwa nipitie kitu kama hicho katika maisha yangu.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kawaida sana. Like tuseme bro, ushailia kwa ajili ya mwanamke?
Mm. Mwanangu mimi sio muongo mwanangu. Mimi sijaongelea yaani mwanamke anilize. Labda nishawahi yaani uhitaji wa kuwa naye, lakini ile kulia mwanangu unakosa raha, mwanamke ananikosha raha, mimi hapana. Japo yani kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni ule uwepo wake, niwe naye.
Yaani mimi anakataa kwa nini? Nakusaga mtu anajiangalia, ona vipi mimi sitambi nini ama mambo labda nimerogwa nini? Yaani lakini kulia mwanangu amna. Kwako inakuwaje jambo la uliaji? Jambo lote shakukuta kutoka yani kwenye mapenzi ama vipi?
Bro, mimi kuna muda kwenye mapenzi nakumbuka kuna kipindi ambacho tuliachana na mwanamke wangu hapa hapa US.
Yeah.
Kuna kipindi ambacho tuliachana.
Ulikuwepo naye ama ndo bado ulikuwa namfuatilia?
Nilikuwa nishakuwa naye ila ilitokea sijui kama ilikuwa ni nini ile tukaja tukaachana.
Ndio.
Unajua kipindi tulipoachana, for real moyo wangu ulitamani ulie, lakini macho yangu yalikataa.
Mm.
Yaani ile nikasema mimi niweze kudondosha chozi kwa ajili ya mtoto wa kike.
Yeah.
Akili ilikuwa inakataa for real like.
Ilikuwa kataa.
Na haikunichukua mwezi wala wiki nikasahau kila kitu.
Mm.
Na maisha mengine yakaendelea. Unajua katika maisha kumove on ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Mm.
Usije ukasimama kwa ajili ya mtu ambaye hahitaji kusimama kwa ajili yako. Kuja kujutia.
Ah, hilo ni jambo kabisa, ni jambo la kusikiliza.
Yeah, man.
Na wewe kwako ugumu unakuwa wapi sehemu ya ukiwa mbele hadhara alafu kuna tokea tu mtu anakuja huko unamfahamu, labda mmefanya matukio yenu huko ni asiri.
Yeah.
Alafu yeye kaja mbele za watu na kutaka kutoa ile jambo mbele ya watu kwamba wewe fanya hivi, sijui kama nakudai vyote vile ambavyo vipo. Anakuambia sijui mwanangu fanya hivi, hivi na hivi, mimi nakudai au nitoe hela zangu mbele za kadamnasi ya watu.
Hiyo ni kitu ambacho
Wewe inakufikaje mzee?
cha kwanza waga kinaumiza na pia waga kinatuma mtu ani useme huyu mtu hii kitu nikishamalizana naye sitokaa nikafanya naye kitu tena because kitu tumefanya sisi wawili alafu unakuja unakileta hadhara.
Mm. Mm.
Tuseme kama vile mimi nakwambia nakupa siri yangu, alafu unafika watu sababu tunaeremeana, ushaeremewa sana, unapenda unipelekee mzigo na mimi afu unazongelea kitu ambacho nilikupa kama siri yangu. For real bro, sitokaga nikakwambiaga kitu kingine tena yani.
Mhm.
Sijui hata ule ukaribu wangu mimi na wewe kama rafiki au kama ndugu, sitokaa nikakuaga na wewe hivyo tena kwa sababu yani inaonekana wewe ni snitch.
Umekwisha huko.
Yeah, na maisha na masnitch sio mazuri.
Ile mbaya mzee.
Bora uishi na watu ambao wanakuchukia kuliko kuishi na masnitch.
Mhm.
Masnitch ni watu ambao wanakula chini kwa chini na hao sio watu, ndio watu ambao wanasababisha watu wengi wanateseka maishani na kitu kama nacho mimi sipendi, yani sitaki kuishi na masnitch.
Mm. Ya, mwanangu neno hilo kabisa.
Na mwanangu, ni kitu gani ambacho huwa kinakukwara sana tuseme ukiwa katikati ya marafiki? Yaani afu wakaongea kitu au wakafanya kitu ambacho huwa kinakukwara, unajisikia umekata mood yako.
Ah, mwanangu mimi kitu ambacho kinanikata mudi. Sasa hivi niseme kwamba sinaga wana wala kunikata mudi, japo na wana wa kueremeana. Yeah, yaani unaeremewa mwanangu na unapigwa kile sema da. Hii mwaka hii hapana, hii nakimbia hapa nilipo kabisa. Ile ya kunikata steam sana maana huku yani tunajua nchi ambayo tupo, sio nchi ambayo nipo na wana sana kabisa.
Yeah.
Sipo na wana sana kwamba tutakaa vikundi, tubebane, fanyeni hivi, hapana. Japo yale ya shuleni tunaelewa tena mzee.
Yeah.
Tunabebana, tunakupiga speed nini una kama utanuna ni wewe, lakini tena baadaye tutakufuata na utatufuata, tutaungana kuwa kama wana zamani. Fresh maisha yanaenda. Swale una sijapata watu wetu kama ndo wananonga nonga pembeni, mnanonga nongana huko sijui mnaongea ongea mambo sio mazuri kwangu. Ah, mimi sina watu wa hivyo na maana kwa sababu mimi sina marafiki wengi sana hapo. Ya ndio hivyo. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Yes, mwamba kuelewa ulichoongea kinaeleweka.
Ya.
Na shukuru Mungu na marafiki kama na hao.
Mhm. Ndio hivyo mwana. Usman, umeona tulichoongea hapa kitafikia watu mwanangu. Ya, unajua kwenye maisha kitu ambacho kinaongeleka kipo.
Alright, bro. Keep.
Ya. Mwao alikuwa Basco the Dan Dale. Ya, alikuwa story moja mbili tatu. Na Grace B hapo tupo naye kwenye BI.
Grace.
Ya, tunatamba tu, hakuna sehemu ya kwenda, tunakosa cha kufanya, lazima tufanye vitu kama hivi, na hili ni jambo ambalo litafikia watu tu, ya, ambao wanapita katika maisha haya. Watapata, watafikia. Mr. Money TV ipo kwa ajili yenu. Hii soon tunamwaga, wewe muache.